Asante. Leo hii ni vizuri pia Wakenya wajue kwamba ukiangalia katiba yetu inaruhusu hata wale ambao wanaweza kuwa gombea viti tofauti tofauti wakiwa kama independent gombea huru, na hata kwa hizi zile by election ambazo zimekuwa, unapata labda saa zingine unapata zile vyama ambavyo vinaonekana kama ni kubwa, saa zingine huenda zikuwe na demokrasia mwandani, na unapata watu wanakuwa sasa na uhuru wa kutafuta vyama labda tofauti zikiwa mgeni na wengine wakijiendesha kampeni zao kama wagombea huru. Nafikiria hata tukinapoelekea labda mwaka wa 22, na haswa ukijaribu kuangalia hata wakati wa mwaka wa 2017 tulikuwa na wagombea huru wengi sana, na tunatarajia kwamba vile tunaelekea kule mbeleni, Wakenya wanazidi kujua kwamba si lazima ukue kwa chama fulani ndio uweze kugombea, na ndiposa mimi kwangu ninasema kwamba kama wananchi wanaweza pata kuelimika vema, waangalie sera za mtu, nafikiria tunaweza pata uongozi ambao unaweza wasaidia.